Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulihil amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'du. Yafuatayo ni maelezo muhimu kabisa yanayohusu hukmu ya salatul idaini, sala ya idi mbili. Tumeona ujumbe wetu wa leo uhusike na hukmu ya swala ya idi mbili ili Waislamu wapate kufahamu mambo mbalimbali yaliyomo katika idi zetu mbili, Eidul Fitri na Eidul Adha. Ndugu zangu wasikilizaji, Salatul Eidaini alfitri wal adha sunnatun muakkada, swala ya idi mbili, idi ya fitri na idi ya adha, ni sunna yenye nguvu, kalwajibi, kama vile wajibu wa swala nyingine ambazo tunaswali kama salatul jumaa. Amara Allahu ta'ala biha fi qawlihi a'udhu billahi minash shaitani rajim inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar. Ameamrisha Mwenyezi Mungu mtukufu kwa swala hiyo ya Eid Adha pamoja na Eid al-Fitri katika kauli yake, hakika ya sisi tumekupa ewe Muhammadi khairi nyingi, basi swali kwa ajili ya mlezi Mola wako na uchinje. Suratul Kauthar aya nambari 1 na 2. Wa anata biha falaha almu'mini fi qawlihi, na Allah subhanahu wa ta'ala akaweka kwa swala hiyo tena kwa msisitizo kufaulu kwa mu'min pale aliposema Allah, qad aflaha man tazakka, kwa hakika amefaulu yule aliyetakasa nafsi yake. Wa dhakara sma rabbihi fasalla, na akataja jina la Mola wake kisha akasali. Suratul A'la nambari 14 hadi 15. Faalaha Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, sala hii ya Idi ameisali Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa wadhaba alaiha, na akadumu juu yake, akadumu nayo. Wa amara biha, na akaiamrisha iswaliwe. Wa akhraja laha hatta nisaa wasibyan, na akawatoa kwenye swala hiyo ya Idi mpaka kina mama na watoto wadogo. Wa hiya sha'iratun min sha'airi lislam, hiyo swala ni utangamano kunako utangao wa Uislamu, ni shaira. Pale mnapotoka kwenda kuswali, basi mwafanya tangamano, mwatangaza. Ni shaira, ni utangao wa Uislamu. Wa madhharu min madhahirihi, na ni madhhari kubwa yenye kutisha kwa wasiokuwa Waislamu kunako madhahiri za Uislamu. Yani Idi ni madhahari ya Uislamu, allati, madhahari ambazo yatajalla fiha al-imanu wa taqwa, inadhihiri ndani mwe imani na uchamungu. Wa waqtuha, wakati wake, wakati gani watakiwa iswaliwe swalatul Eid, iwe idi ndogo au kubwa, tupate taimu ambayo inaswihi na inakuwa inapendeza kuswaliwa swalatul Eid. Anasema inaswaliwa min irtifai shamsi qaida rumhin ila zawali, inaswaliwa tokea pale jua linapopanda kiasi cha chembe cha mkuki, upinde, ile rumhin, upinde inapokuwa katika mti wake, ila zawali, mpaka kuzama. Kwa wale wawindao mnafahamu kwamba ule upinde mshale una chembe chake pale juu, ambacho urefu wake ni kiasi tu cha kitanga cha mkono. Sasa kile ni jua pale linapotoka kwenye alfajiri likapanda kwa kiwango kidogo, basi hapo inaanza kuswaliwa salatul Idi mpaka kupinduka kwa jua, ndio mwisho wake. Inapotokea dharura, watu wanaweza kuswali mpaka saa 4 kwa time za Tanzania, 5, hiyo ni dharura, lakini inatakiwa iswaliwe kiasi tu jua linapokuwa limepanda kutokea kwenye mawingu. Wal afdalu an tusalla al adha fi awwal waqti, na lililokuwa bora ni kuswaliwa swala ya adha, yani Eidul Adha, mwanzo wa wakati, yani iswaliwe mapema. Liyatamakkana nnasu min dhabhi adahihim, ili iwawezeshe watu kwenda kuchinja wanyama wao wa udhiya. Wa an tuakhara salatu lfitri, lakini sala ya idi ndogo icheleweshwe kidogo. Liyatamakkana nnasu, ili watu iwawezeshe, min ikhraji sadaqatihim, katika kutoa sadaka zao zakatul fitri. Kwa hiyo inacheleweshwa. Iwapo taimu ya kuswali salatu al-adha ikiwa saa 2, basi mwaweza mkaiswali salatu Eid al-Fitri kuanzia saa 2:30 mpaka saa 3. Idh kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yafalu hakadha, kwani alikuwa Mtume rehma na amani za Mwenyezi Mungu zimwendea akifanya hivi. Qala Jundubun radhiyallahu anhu, amesema sahabiyul jalil Jundub, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee, kana nabiyu sallallahu alaihi wasallama, alikuwa Mtume rehma na amani za Allah zimwendee, yusalli bina alfitra, akiswali na sisi Eidul Fitri, washamsu ala qaidi rumuhaini, hali ya kuwa jua liko kiasi cha chembe mbili za mkuki, yani vile vyembe vinavyokaa mbele ya mkuki viwekwe viwili urefu wake, yani jua limepanda kidogo. Wal adha ala qaidi rumhi, lakini adha idi kubwa hii ilikuwa chembe kiasi cha chembe kimoja, yani mkuki kile chembe chake cha mbele basi kimoja, ina maana kwamba ni kiasi kama cha kitanga cha mkono, mapema kabisa kabla jua halijapanda. Hii ndio taimu ya kuswaliwa salatu Idi al-Adha na salatu Idi al-Fitri. Tukiendelea na yale ambayo yapaswa yafanyike kwa wale waliokuwa na maandalizi Waislamu ya kwenda kuswali salatul Eid, ukiwa ndio ujumbe wetu wa leo. Ma yanbaghi laha min adab, adabu ambazo hutakikana zitumike wakati wa kuelekea kuswali swala ya Idi. Ya kwanza, alghuslu watatayubu, kuoga na kujipaka manukato, walubsul jamili, na kuvaa vilivyokuwa vizuri, minathiyabi, kunako nguo. Liqauli Anas radhiyallahu anhu, kwa kauli ya Anas radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee, amarana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fil aidaini, ametuamrisha Mtume rehma na amani za Mwenyezi Mungu zimwendee katika idi mbili, analbasa ajwada ma najidu, tuvae kilichokuwa kizuri katika vile tuvipatavyo, yani kile unachokipata ndiyo kizuri kwako. Wa an natutayaba biajwada ma najidu, na tujitie manukato kwa yale mazuri tunaweza kuyapata, kila mmoja na hali yake. Wa an nudahhiya biathmani ma najidu, na tutoe sadaka ya udhiya, kuchinja kwa thamani ya kile ambacho tunakipata, kila mmoja na uwezo wake, mwenye kuchinja ngamia, mwenye ng'ombe na hata mwenye kuchinja mbuzi. Lakini anaweza katabaruku mtu kwa kuchinja kuku, pamoja na kwamba kuku hayupo, lakini yako makula yaliyosemwa, dhabaha almuadhinu muadhina, kwamba muadhini naye alichinja muadhini mwenziwe, wakikusudia kwamba Bilali alikosa cha kuchinja akamchinja muadhini mwenziwe ambaye ni jogoo. Lakini haya hayakuthibiti, yanazungumzwa na wanazuoni. Wa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yalbasu burdatan habira fi kulli idi, alikuwa akivaa burda lake Mtume sallallahu alaihi wasallama ambalo lilikuwa ni zuri lasifika sana katika kila idi akilivaa hilo Lilikuwa likimpambanua kwamba sasa anaelekea katika jambo kubwa kama hilo la salatul Idi. Adabu ya pili, al-aklu qabla al-khuruji la salati Eid al-Fitri, kula kabla ya kutoka kwenda kuswali swala ya Eid al-Fitri. Unakula kwanza kabla ya kutoka kwenda kuswali swala ya Eid al-Fitri. Wal aklu min kabidi al-udhiya ba'da salati fi Eid al-Adha, na kula kunako ini la mnyama yule unayemchinja baada ya sala, ukishatoka kusali katika Eid al-Adha, swala ya Eid al-Adha. Liqauli Buraidata radhiyallahu anhu, kwa kauli ya sahabiyu al-jalil Buraida, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee. Kana nabiyu sallallahu alayhi wasallam, alikuwa mtume rehma na amani za Allah zimwendee, la yaghdu yawma alfitri, haendi siku ile ya fitri, idi ndogo, hatta yaakula, paka ale. Wala yaakulu yawma al-adha, wala hali siku ile adha, hatta yarjia, paka arudi kutoka msikitini. Fayaakula min udhiyatihi, basi anakula kunako mnyama wake yule ambaye amemchinja. Naam, adabu ya tatu, atakbiru min lailatai alidaini, kuleta takbira katika mausiku mawili ya idi mbili, siku ya Idul Adha na siku ya Idul Fitri, usiku ule. Wayastamiru fil adha ila akhir ayami tashriq, na yataendelea au zitaendelea takbir katika idi kubwa mpaka mwisho wa masiku ya tashriqi, yale masiku matatu. Wa fil fitri, na katika Idul Fitri, ila an yakhruja al-imamu alaihim lisala, mpaka tu pale atakapotoka imamu kutoka kuwaswalisha maamuma wake katika ile salatul Idi, itakuwa imeishia pale. Ama idi kubwa itaendelea kwa muda wa siku tatu. Wa shukran lakum. Tukiendelea na maelezo mbalimbali yanayotokana na salatul Idaini, swala ya idi mbili. Ujumbe wetu wa leo ni sigha, muundo wa takbir ambayo Muislamu anatakiwa iwe ndio shaira yake mara zote, isimtoke katika kinywa chake kupitia ulimi wake. Ni kusema Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamdu. Hii ni kwa ufupi, hii ni takbir kwa ufupi. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamdu. Hii ni takbira kwa ufupi, lakini ipo takbira kwa urefu, naichelea kwamba muda nisiuchukue, nitairekodi kipeke yake, nitairekodi takbira ndefu kipeke yake. Tutosheke na ufupi huu na tuendelee na maelezo. Wayataakadu inda alkhuruji ila almusalla, na inakuwa ni lazima kuileta hiyo takbira pale ambapo mtu anatoka kuelekea kuswali, njiani ulete takbira kwa sauti, hata kwa sauti ya chini, lakini takbira usiiache. Wa baada salawati almafruḍa, na baada ya swala tano za faridha, ayyama tashriqi thalatha, yale masiku matatu yanayoitwa ayamu tashriqi. Liqaulihi ta'ala, kwa kauli yake Mwenyezi Mungu mtukufu, wadhkurullaha fi ayami ma'dudat, mtajeni Mwenyezi Mungu katika masiku maalum hayo machache, ma'dudat, masiku machache ambayo ni yaumu an-nahri na yaumain min ayami tashriq, siku mbili katika masiku yale ya tashriqi. Suratul Baqara aya nambari 203. Wa qawlihi subhanahu wa dhakara isma rabbihi fasalla, na akataja jina la Mola wake na akaswali. Suratul A'la nambari 15. Wa qawlihi ta'ala, na kauli yake Mwenyezi Mungu mtukufu, walitukabbiru llaha ala ma hadakum, litukabbiru llaha ala ma hadakum, ili mumtukuze Mwenyezi Mungu juu ya yale ambayo amekuongozeni. Suratul Hajji aya nambari 37. Adabu ya nne, Alkhuruju ila almusalla min tariq, kutoka kwenda kusali kupitia njia ambayo utakuwa unaendea. Warujuu min ukhra, na kurejea kunako njia nyingine. Njia unayoendea basi usirejee kunako njia hiyo, pita njia nyingine. Lifili rasuli sallallahu alaihi wasallam dhalik, kwa kitendo chake Mtume rehma na amani za Mwenyezi Mungu katika kufanya hilo. Qala Jabir, amesema Jabir, kana nabiyu sallallahu alaihi wasallama, alikuwa Mtume rehma na amani za Allah zimwendee, idha kana yauma Eid, pindipo inapokuwa ile siku ya Idi, khalafa tariq, anatofautisha njia, akipita njia nyingine. Adabu ya tano, antusalla fi sahara, iswaliwe swala ya Idi katika mawanda, yani misikitini. Itokee kwamba ni dharura, labda watu hawajajipanga, sio kwamba hawapati fadhila, lakini sunna isaliwe katika mawanda, viwanjani. Illa lidharura matarin wa nahwihi, illa kwa dharura ya mvua au mfano wa mvua. Fatusalla fil masajidi, basi huswaliwa misikitini. Limuwadhabati nabii sallallahu alaihi wasallam ala salatiha fi sahara, wa kuidumisha Mtume rehma na amani za Allah zimwendee suna hii katika kuswali kwake Mtume katika mawanda. Naam. Na ya sita, atahnia biqauli muslimu li akhihi, kupongezana kwa kauli ya Muislamu kumwambia nduguye, taqabbal Allahu minna wa mink, Allah apokee kutupokelea sisi na wewe vile vile ndugu yetu. Lima ruya anna ashaba rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, hakika masahaba wa Mtume rehma na amani za Mwenyezi Mungu zimwendee, kanu idha iltaqa, walikuwa wanapokutana, ba'dhuhum bi ba'd, wao kwa wao, yauma al-Eid, siku ya Idi, qalu, basi wanasema taqabbal Allahu minna wa minkum, atakabalie Mwenyezi Mungu sisi na nyinyi vile vile. Naam. Na ya mwisho ambayo itakuwa ni adabu ya saba, adamil khuruj fi tawassu'i fil akli washurbi wallahwi almubah. Adamu alharaj, sio adamu alkhuruj, na adamu alharaj, kuacha kutokuwa na dhambi wala shaka katika kutawasaa, yani kufanya upanafu Muislamu, yani kuongeza kile chakula fil akli, katika kula, wa shurbi, na kunywa, walahwi almubah, na michezo ile ya kupumbaza lakini ya halali ya kufurahisha. Hakuna dhambi katika kufanya upanafu katika kula na kunywa na kufanya michezo ya lahwi ile ya kupumbaza, lakini kwa halali. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam fi Eid al-Adha, wa kauli yake Mtume rehma na amani za Mungu zimwendee katika Eid al-Adha, ayamu tashriq, alisema Mtume masiku haya ya kukausha nyama haya yanaitwa ayamu tashriq, ni ayamu akli wa shurbi, ni masiku ya kula na kunywa, wa dhikrillahi azza wa jalla, na kumtaja Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kwa wingi. Wa shukran lakum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.